Anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi alipoona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Hivyo wakaendelea wote wawili. Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, "Je, huyu ni Naomi? Je, huyu ni Naomi?" Akawaambia, "Msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa."
Mchapie Yesu makofi ya shangwe.
Toke hapa mbele tucheze. Tucheze hapa. Bwana.
Mwalimu wangu kwa kuona vyema ya kwamba mimi ninafaa kusimama mahali hapa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba wapo vijana wengi lakini wameona ya kwamba mimi ninafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ningependa kuwashukuru kanisa kwa ujumla kwa uwepo wenu mahali hapa kwa ajili ya kuja kuwasapoti watoto. Watoto wamefurahi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa ufupi, mimi kabla ya kuitwa Emmanuel nilikuwa naitwa Abedi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka na kumjua Yesu 2021. Bwana asifiwe. Wakati nipo shule ya msingi. Wakati ninamjua huyu Yesu nilikuwa ninasali Anglikana. Bwana asifiwe. Nilifanikiwa kusoma Anglikana mafundisho, lakini ilikuwa ni kwa siri sana kwa sababu kulikuwa na mgomo mkubwa nyuma kwa wazazi wangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilisoma kwa siri mafundisho, lakini nikabahatika kuhitimu. Lakini nilipofika siku ya kipaimara